Anayasoma, yeye kasema hivi, amemnukuu Imamu Nawawi, pia amemnukuu al-Imam Ibn Hajar, na pia yale maelezo yake yote aliyosoma ni yale yale ya Ibn Hajar na Imamu Nawawi, hakuna tofauti. Amesema hivi, amesema Imamu Nawawi, fa idha kana almayit yukhaffafu bitasbihi shajari fatilawatu alqur'ani aula. Pia hapa kwenye Qur'an yeye amerufaisha akasema fatilawatul Qur'anu aula. Haya ni katika makosa madogo madogo ambayo yanaweza akajitokeza kwa mtu. Tunampa udhuru shekhe kusoma, bila shaka atakuwa anajua jua nahau. Sidhani kwamba eti pia hapa bila shaka tunampa udhuru, ni sabqul lisan. Lakini haya maneno alivyoyasoma sivyo yalivyo katika hii sharhi ya al-Imam an-Nawawi. Na huu ni ugonjwa ambao ubtulu bihi kathiran minan nas. Huu ugonjwa wa kunukuu tu maneno kutoka kwa fulani amenukuu katika Google huko kaweka, na wewe pia ukaenda ukanukuu katika Google ukaweka, bila kurejea katika vitabu ukatazama mwenyewe. Ugonjwa huu wanao watu wengi, na ndio maana nukuu nyingi za watu nakuta zina makosa ya kiilmu. Sasa unatakiwa unapotaja nukuu za kiilmu rejea katika kitabu, angalia, bali ikibidi rejea katika akthar min nuskha, rejea katika nuskha zaidi ya moja, ili uyanukuu maneno kiilmu, huo umefanya tahqiqi ya kiilmu, sio maneno ya kurusharusha tu juu juu na nini, inakuwa haitakikani mambo kama hayo. Kwa hiyo Sheikh kusoma, yeye amesoma maneno haya na kuyanasibisha na Ibn Hajar katika Fathul Bari, pamoja na kuyanasibisha na Al-Imam An-Nawawi katika sharhi ya Sahihi Muslim, kwamba wamesema fa idha kana al-mayitu yukhaffafu bitasbihi shajari fatilawatu al-Qur'ani aula. Maneno haya Sheikh kusoma hayapo kwenye Fathul Bari, hayapo kwenye hii Al-Minhaju sharhi Sahihi Muslimi Ibn al-Hajjaj pia hayamo. Kwa ni kushauri tu Sheikh kusoma, unapokuwa unanukuu usikimbilie kwenye Google, itakupoteza. Usikimbilie kwenye Chat GPT, itakupoteza. Rejea maktaba kwa utulivu kabisa, soma kitabu, andika, ili maneno yako yawe na kima unapoyanukuu. Mimi nitakusomea maneno yaliyokuwemo katika kitabu hiki cha al-Imam an-Nawawi, sharhi yake hii ya kuisherehesha Sahih Muslim. Aliyoyasema huyu al-Imam an-Nawawi, yeye akasema hivi: wastahabba al-ulamau qira'ata al-Qur'ani 'inda al-qabri lihadha al-hadith, na wameona ni mustahabu wanawachuoni kusoma Qur'ani, kisomo cha Qur'ani inda al-qabri, katika kaburi, lihadha alhadith, kwa hadithi hii. Kwa hiyo shekhe kusoma hadithi hii al-Imam an-Nawawi ameitumia na kustadili katika hilo ulilolisema wewe la kuisoma Qur'ani, na pia hailazimu mjikusanye muwe wengi, hailazimu iwe kwamba eti kama hivyo mlivyofanya nyinyi. Kwa hiyo pia maneno ya Imamu An-Nawawi, pamoja ya kwamba umeyakosea katika kuyanukuu, yenyewe yanaelezea indal qabri, sio kujikusanya katika hadhara kama mnavyofanya nyinyi hivyo. Kwa hiyo katika uadilifu ulipoyanasibisha maneno haya kwa al-Imamu An-Nawawi, halafu ukawaaminisha watu kwamba hilo mnalolifanya nyinyi hapo amelijuzisha al-Imamu An-Nawawi, al-amanatu al-ilmiya ta'aba dhalik, amana ya kiilmu inalikataa jambo hilo. Anaweza kusema mimi nilinukuu kwa maana, Labda utuambie umenukuu kwa maana, alafu uje utuelezee maelezo, sababu ukinukuu kwa maana pia kuna masharti yake, na katika masharti ambayo ya kunukuu kwa maana kwako wewe yameporomoka. Wewe umeeleza jambo lingine, tukio lingine, sehemu nyingine, na Al-Imamu Nawawi ameelezea jambo lingine sehemu nyingine, ni inda al-qabri. Kisha akasema li'annahu idha kana yurja at-takhfifu. Angalia maneno alivyowakatakata huyu bwana. Alafu hawa ndio wanaosemaga hawa mabwana wana tabia ya kukatakata maneno. Sasa sisi na nyinyi nani wanaokatakata maneno tena bila ya kujali na kuchunga amana ya kiilmu? Alichokisema al-Imamu Nawawi amesema li'annahu idha kana yurja takhfif, ikiwa panatarajiwa takhfif, kupunguziwa, bitasbihi aljarid. Na hili neno ashajari sijui umelitoa wapi Shekhe kusoma. Imamu Nawawi katika sharhi yake hajasema ashajari, amesema aljarid. Fatilawatul Qur'ani au la. Kwa hiyo Shekhe kusoma, nimetaka nikurekebishe tu katika maneno haya ya kwamba Imamu Nawawi yeye amesema hivyo. Ni kweli wanawachuoni wamekhtalifiana katika nini? Katika jambo la kwamba je, ukimsomea maiti Qur'ani zile thawabu zinamfikia au hazimfikii? Wako baadhi ya ulama wanaona ya kwamba inamfikia zile thawabu, na wapo wanaoona ya kwamba haifai, yani hazimfikii thawabu. Na katika walioyasema hayo ni al-Imamu Nawawi, ameyanukuu hapa kwamba wapo wanawachuoni wanaoona kwamba thawabu hazifiki. Kwa ninachotaka kukizungumza hapa ni kwamba huo ufahamu Shekhe kusoma unaotaka kuutengeneza kwamba wanaolipinga jambo hilo ni mawahabi, ufahamu huo ni ufahamu wa kimakosa, urekebishe. Waambie watu kwamba yale walioyashikilia hawa mabwana ni katika kauli za ulama qadiman wa hadithan, na ndio msimamo wa sawa. Hebu msikilize An-Nawawi rahimahullah katika kitabu chake Al-Adhkar, kwa mujibu wa kitabu nilichonacho mimi ni ukurasa wa 181, katika babu ma yanfa'u al-mayyita min qawli ghairihi, akasema hivi An-Nawawi rahimahullah: wakhtalafa al-ulama fi wusuli thawabi qira'ati al-Qur'an, na wamekhtalifiana wanawachuoni kuhusu kufika thawabu za kisomo cha Qur'an, yani kwa nani? Kwa maiti. Falmashhuru min madhhabi Shafi'i, kauli iliyokuwa mashuhuri kwa al-Imamu Shafi'i, min madhhabi Shafi'i, katika madhhabu ya al-Imamu Shafi'i, wa jama'atin, na kundi. Shekhe kusoma yasikilize maneno haya, wa jama'atin, na kundi la wanawachuoni, sio mawahabi, ni jopo, kundi la wanawachuoni, akiwemo huyo al-Imamu Shafi'i na kundi la wanawachuoni, annahu la yasil wa hadha huwa al-haqqu alladhi nadinu Allah bih. Haya ndio maneno aliyoeleza al-Imamu Nawawi kwamba falmashhuru min madhhabi Shafi'i, kauli iliyokuwa mashuhuri katika madhhabu ya al-Imamu Shafi'i wa jama'atin, na kundi, annahu la yasil, ni kwamba kisomo, thawabu za kisomo cha Qur'ani hazimfikii maiti. Sasa alokuambia uongee kwa madaha mengi na kuwashambulia ahlu sunna, mawahabi, mawahabi.
Kisha ukaleta nukulat kadhiba, nukuu mbalimbali zenye ubabaishaji na uongo ndani yake. Angalia sijui kadha akasema kadha kadha kadha, nukuu ambazo hazina ithbat. Sisi hatupingi kwamba jambo hili la kisomo lina khilafu baina ya ahli ilmi, na usawa tunasema ni huu. Khilafu ipo, lakini usawa tunasema ni kwamba thawabu hazifiki, kama ulivyokuwa msimamo wa al-Imamu Shafi'i. Kwa hiyo usitengeleze sura mbaya kwa jamii ionekane kana kwamba wanaopinga jambo hilo ni mawahabi. Kwa hiyo msiwasikilize, hawana ilmu, hawaelewi mambo. Hizo ni tashwihi ambazo inda almulaqat wa inda almunaqasha alilmiya tankashifu auratak. Hizo ni talbisi ambazo na shubuhati ambazo wakati wa kukutana kimapambano ya kiilmu na tahqiqati za kiilmu, tankashifu auratak ayuha shaykh. Kwa hiyo unatakiwa uyafahamu hayo unapozungumza, zungumza biilmin, takallam biilmin au iskut bihilmin, zungumza kwa ilmu au nyamaza kwa hilmu. Kuwa mpole, nyamaza, kaa kimya. Ama kuwazagaza ahlu sunna wanaowapinga jambo hilo mnalolifanya kana kwamba eti wao ndio wameanzisha mtindo huo wa kupinga, halafu wengine wote waliobakia wanasapoti. Hilo ni jambo ambalo haliwezi kukubalika, bali si katika amana ilmiya. Kisha akasema Al-Imam an-Nawawi, wa dhahaba Ahmad ibn Hanbal wa jama'atun min al-ulama wa jama'atun min ashabi Shafi'i ila annahu yasil. Na ameenda katika msimamo al-Imam Ahmad ibn Hanbal na kundi katika wanawachuoni na kundi katika wafuasi wa al-Imam Shafi'i ila annahu yasil, katika msimamo wa kuona ya kwamba zile thawabu za kisomo zinamfikia maiti. Tumeelewana eh? Ila akhiri kalamihi. Kwa hiyo Sheikh Kusoma, maneno yako ya kuwashambulia ahlu sunna wenye msimamo huu yameruka patupu. Msimamo wa kuona ya kwamba kusoma Qur'ani na thawabu zake ukazipeleka kama hadia na zawadi kwa maiti, jambo hilo wamekhtalifiana wanawachuoni na usahihi wa mambo, na ndio amal ya as-salafu salih ni kwamba jambo hilo usahihi ni kwamba halimfikii maiti, kwa sababu hakuna dalili kwanza. Lakini pia ukiangalia Mtume sallallahu alaihi wasallam lam yakun yajtami ma ashabihi fayatluna kitab Allah wa yahduna thawaba ila amwatihim. Ukiangalia zama za Mtume sallallahu alaihi wasallam, hakuwa bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam anajikusanya yeye na masahaba zake, kisha wanasoma Qur'ani, kisha zile thawabu wanazipeleka ziwe ni hadia na zawadi kwenda kwa maiti zao. Kwa jambo hilo halikuwa ni katika mwenendo wa bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam. Lakini pia katika mambo ambayo unatakiwa uyafahamu Sheikh Kusoma, kabla haujazungumza, hakiki masala kiilmu, hakiki masala kiilmu. Hili litasaidia yale unayoyazungumza yawe yamejengeka kiilmu na wala si kishabiki. Katika wanawachuoni, kwa sababu Sheikh Kusoma ametuambia turejee kwa nani?
Kwa wanawachuoni ndio tutayaelewa haya mambo. Sasa katika wanawachuoni waliolielezea jambo hili la kwamba kuzipeleka thawabu za haya mambo iwe ni kisomo cha Qur'ani, yale mambo yote ambayo hayajapokelewa katika nas kwa maiti, kwamba jambo hilo halimnufaishi maiti wala thawabu hizo haziendi kwa huyo maiti, ni mwanachuoni ambaye nitamnukuu hapa. Amesema Al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, kirejea katika, lakini kabla Ibn Kathir, Al-Imam Al-Izzu Ibn Abdi Salam fi al-Fatawa ameeleza maneno yafuatayo. Anasema, waman fa'ala ta'atan lillahi ta'ala, na atakayefanya taa, jambo la kumtii Allah jalla wa ala, thumma ahda thawabaha ila hayyin au mayit, kisha akazitoa zawadi thawabu zake kwa mtu ambaye yuko hai au maiti, falam yuntaqal thawabuha ilayhi, basi hazitoguriwa, yani hazitogurishwa, hazitohamishwa thawabu zake kwenda kwake. Idh laysa lilinsani illa ma saa, kwa sababu hana mwanadamu, hatapata mwanadamu illa ma saa, isipokuwa lile alilolifanyia sa'i, alilolihangaikia. Fa in sharaa fi ta'ati nawiyan an yaqa 'anil mayyit lam yaqa anhu, ikiwa ataingilia katika kufanya taa hali ya kuwa ni mwenye kunuia an yaqa 'anil mayyit, kwamba lile analolifanya thawabu zake zituke kwa maiti, lam yaqa anhu, jambo hilo halitotuka kwake, hizo thawabu hazitoenda kwa maiti. Illa fi mastathnahu ash-shar'u kasadaqati was-sawmi wal-hajj, isipokuwa kile ambacho kilichovuliwa na sheria, isipokuwa kile ambacho kilichovuliwa na sheria kwamba hiki kikifanywa na mtu kitamfikia maiti, hicho kitamfikia, kama vile sadaka na saum na haji. Sasa swali la kumuuliza Sheikh Kusoma, je, huyu naye ni Wahabi? Sababu alizungumza pale kwa madaha kabisa, Sheikhul Wahabia Muhammad ibn Abdul Wahabi anaona kadha wa kadha. Sasa je, huyu anayeyazungumza haya naye ni Wahabi? Hili ni swali unatakiwa ulijibu. Bali si huyo tu, Al-Imam Ash-Shawkani rahimahullah naye ameyasema maneno mazuri kabisa kuhusiana na jambo hili. Alafu uende ukafanya utafiti utuletee majibu kwamba al-Imamu Ash-Shawkani ni Wahabi, ututhibitishie hilo biilmin in kunta sadiqan. Anasema al-Imamu Ash-Shawkani rahimahullah kama ilivyokuwa katika kitabu chake Nailul Awtar juzuu ya 4, kwa mujibu wa kitabu nilicho nacho mimi ni ukurasa wa 488. Ameyataja maelezo akafikia kusema walakin laysa fi ahadithi laysa fi ahadith albabi illa luhuqa sadaqati, lakini hakuna katika hadithi za mlango isipokuwa luhuqu as-sadaqati, isipokuwa kule kufika thawabu za sadaka kwa maiti, minal walad, tena kutokea kwa mtoto wake. Mtoto amefiwa na baba yake, akaamua nitoe sadaka kwa ajili ya baba yangu. Jambo hilo zimekuja dalili kwamba linafaa, na mtoto akifanya hivyo atakuwa amemnufaisha baba yake. Waqad thabata anna walada al-insani min sa'ihi, na imethibiti la maneno ambayo naam, sibidi niendelee na haya kwanza. Na imethibiti ya kwamba mtoto wa mtu ni katika mahangaiko yake. Fala hajata ila da'wa at-takhsisi, kwa hiyo hakuna haja ya madai ya kuhusisha kwamba aya hii inahusika na mtoto tu. Hapana, kwa sababu mtoto pia ni katika sa'i ya huyo mzazi. Wa amma min ghairi alwaladi fadhahiru min alumumat alquraniyya, ama asiyekuwa mtoto fadhahiru min alumumat alquraniyya, lililokuwa dhahiri katika ujumla wa kiqurani, annahu la yasilu thawabuhu ila almayiti, ni kwamba jambo hilo ni kwamba hazifiki thawabu zake kwa maiti. Fayuqafu alaiha hatta ya'tiya dalilun yaqtadi takhsisaha, kwa hiyo patasangawa juu yake, watu watabakia juu ya jambo hilo hilo ambalo limethibiti katika dalili. Hatta ya'tiya dalilun, mpaka ije dalili yaqtadi takhsisaha, ambayo inapelekea kuhusisha jambo hilo kwamba hilo nalo linamfikia nani? Maiti. Sasa je, huyu al-Imamu Shaukani ni Wahabi? Hii ni kuonyesha ya kwamba Sheikh Kusoma, unapozungumza masala ya kiilmu unatakikana uyaharrir ilmiya, uyahariri kwanza masala ya kiilmu, sio kushambulia watu tu mawahabi mawahabi. Na anaposema mawahabi anakusudia masalafi, waman yantasibu ilaihim, na wale wanaojinasibisha nao. Kwa kauli yako hiyo na maneno yako hayo unatakiwa uyachunge na uyaweke vizuri, ya kwamba jambo hili ni mukhtalafun fiha, ni jambo ambalo wanawachuoni wamekhtalifiana ndani yake. Sasa wewe unatakiwa utudhihirishie zile hujaji Hoja zako, na katika hoja zako ni hizi ulizozitaja, Rabbana ghufir lana wa liikhwanina alladhina sabaquna bil imani. Hii tumekuambia si dalili, kwa katafute nyingine. Lakini pia umeleta hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo tumeisoma hapa kwa ukamilifu wake. Hatujaona hadithi inayoruhusu jambo hilo. Ama rai za wanawachuoni ulizozileta, tumeshakwambia ya kwamba kauli za wanawachuoni zinapimwa katika mizani ya hujaj na barahin, iliyowafikiana na usawa itachukuliwa, iliyokhalifu dalili itaachwa. Lakini pia al-Imamu Ash-Shawkani rahimahullah kabla ya hapo ameeleza maelezo ambayo maelezo hayo yalikuwa yanahusiana na mtoto kumtolea sadaka baba yake, na kwamba mambo hayo kwa mtoto yanafika wala hakuna khilafu. Kwa kumalizia tu ni kwamba Sheikh Kusoma tunakukumbusha katika jambo la msingi kabisa, unapoyazungumza mambo ya kiilmu basi yazungumze kwa ilmu, na wala usiyazungumze kwa kurusharusha na kubabaisha, kwa sababu wapo watu watakaokuja kuyajadili mazungumzo yako kwa ilmu na kuweka wazi upotoshaji ambao ulioufanya. Kwa jambo ambalo tunatakiwa tukufahamishe tu Sheikh Kusoma ni kwamba jambo hili lina khilafu, na wewe umetuambia tukitaka kuyafahamu mambo turejee kwa wanaochuoni, na ndiyo alhamdulillah tumerejea kwa wanaochuoni, na tuliporejea kwa hao wanawachuoni tumekuta wamekhtalifiana. Wapo wanaoona kwamba thawabu za mambo mema ambayo hayajatajwa katika zile hadithi, wako wanaoona yanafika kwa maiti, na wako wanaoona ya kwamba hayafiki, na wanaoona ya kwamba thawabu hizo hazifiki wanaeleza ya kwamba jambo hilo ni katika ibada, na ibada asili yake ni atawaqufu. Na ukitazama katika historia tumeona kama tulivyokuelewesha ya kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam alifiwa, maswahaba zake pia walifiwa, ikaenda mpaka kikapita kizazi cha Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na maswahaba zake, hapakuwa na mtindo huo, hapakuwa na mtindo huo mnaofanya nyie, kukusanyana kila baada kama ni mwaka au kila baada ya mwezi au kila baada ya mtu kufa mkahesabu siku 40 kisha mkasoma Qur'ani mkafanya hayo mnayofanya. Mtindo huo hatujaona ya kwamba maswahaba walikuwa wanaufanya. Sasa sisi wenzenu tukawa tumeshikilia ya kwamba jambo hilo halifiki kwa maiti kwa sababu hakuna dalili ndani yake, na Mtume sallallahu alaihi wasallam hajafanya hivyo, maswahaba zake hawajafanya hivyo. Lakini pia tukitazama wako aima wanawachuoni wakubwa kabisa wameenda sambamba na ule msimamo ambao tulioushikilia sisi, kama vile al-Imamu Ash-Shafi'i wa jama'atun min ash-Shafi'iyya, na kundi katika wanawachuoni wa madhhabu ya Kishafi'i wameona ya kwamba thawabu hazifiki kwa maiti. Lakini kwa kuwa Sheikh Kusoma wakati unataja yale maelezo yako kwa mbwembwe nyingi Na madaha ya kutosha, ukatuambia turejee kwa wanawachuoni wa tafsiri, turejee kwa At-Tabari anasemaje, turejee kwa Al-Baghawi anasemaje, turejee kwa, ukatuambia turejee kwa Al-Imamu Abul Fida Ibn Kathir rahimahullah, ukatuambia turejee kwake. Sasa tunakuambia Sheikh Kusoma, na sisi tunataka turejee huko. Hebu turejee kama ulivyotuambia turejee kwa wanawachuoni, turejee katika tafsiri ya Al-Imamu Ibn Kathir, halafu tumalizie muhadhara wetu kwa maneno yake. Al-Imamu Ibn Kathir anasema hivi wakati alipokuwa anaitafsiri aya isemayo wa an laysa lilinsani illa ma sa'a, ay kama la yahmilu au la yuhmalu alayhi wizru ghairihi, kama ambavyo hapabebeshwi kwa maiti akabebeshwa madhambi ya mwingine, kadhalika la yahsulu min al-ajri, basi hivyo hivyo haupatikani katika ujira illa ma kasaba huwa linafsihi, isipokuwa lile ambalo alilolichuma yeye kwa nafsi yake, yani lile jambo ambalo huyo mtu amelichuma yeye kama yeye. Kisha akasema rahimahullah, wa min hadhihi alaya alkarima, na kutokana na aya hii tukufu, istambata ash-Shafi'i rahimahullah, amefanya istinbat, amechimbua hukumu al-Imamu Shafi'i rahimahullah. Unasikia shekhe kusoma, kumbe masala yamechimbuliwa na wanawachuoni bwana. Wewe wawasakamizia mambo mawahabi, si waambie watu waliohudhuria hapo kwako kwamba haya mambo yana khilafu, Imamu Shafi'i anaona haifai. Waambie ndugu zetu hawa tunaowaita mawahabi wameshikilia msimamo wa imamu wetu wa madhhabu al-Imamu Shafi'i, waambie. Kwa anasema waman tabi'ahu, na wale waliomfuata yeye al-Imamu Shafi'i, anna al-qira'ata la yasilu ihda'u thawabiha ila al-mauta, ya kwamba anna al-qira'ata, kisomo, la yasilu ihda'u thawabiha ila al-mauta, hakufiki kule kutoa zawadi kwa thawabu zake, ila almauta, kwa maiti, hazifiki kwa maiti, li'annahu laysa min amalihim wala kasbihim, kwa sababu hilo si katika chumo lao, si katika amali yao wala chumo lao. Walihadha lam yundib ilayhi Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ummatah wala hathahum alayhi, na kwa sababu hiyo ndiyo maana Bwana Mtume sallallahu alayhi wasallam haja usunnishia umma wake jambo hilo, wala haja uhimiza umma wake katika jambo hilo kwamba fanyeni hivyo, jikusanyeni mwe mnasoma kisomo kwa ajili ya maiti. Hajawahimiza umma wake wala hajawa ni mwenye kulifanya kwamba ni mustahabu lenye kupendeza kwa umma wake wawe wanalifanya jambo hilo. Kisha akasema rahimahullah, walau arshadahum ilayhi binassin wala arshadahum ilayhi binassin wala ima wala arshadahum ilayhi Na wala haja waelekeza wao kwenye jambo hilo kwa andiko la wazi, wala ima, wala kwa ishara. Ni maneno ya nani haya? Ni maneno ya al-Imam Ibn Kathir rahimahullah, ambaye wewe Sheikh Kusoma umemtaja katika maelezo yako hapo, rejeeni kwa wanachuoni, ukamtaja katika ule wataja ni Ibn Kathir. Sasa sisi tumerejea kwa hao wanawachuoni wanayasema hayo. Lau kama jambo hilo Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam angekuwa ameliona lipo katika sheria yake, basi angewahimiza watu walifanye, lakini hajafanya hivyo, na sisi hatufanyi, na tunaona haifiki thawabu zake, kwa sababu hakuna utaratibu huo katika sheria kwa mujibu wa mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kisha akasema walam yanqul dhalik au walam yunqal dhalik an ahadin min as-sahaba radiyallahu anhum, na hapajanukuliwa jambo hilo kutoka kwa yeyote katika maswahaba wa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam radiyallahu anhum. Hakuna sahaba yeyote ambaye alikuwa anajikusanya yeye na wenzake kwa ajili ya kuwasomea ndugu zao waliotangulia visomo kama mnavyofanya nyinyi. Sasa watugagamiza vipi sisi na maneno, ili hali tumefuata hadiyu nabii sallallahu alaihi wasallam wa hadiyu ashabihi radiyallahu ta'ala anhum. Sisi wenzenu tumefuata muongozo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, tumefuata muongozo wa masahaba radhiyallahu ta'ala anhum. Kwa sisi ilikuwa mnatakiwa mtuhimidi na mtuseme vizuri kwamba alhamdulillah bwana, ndugu zetu mawahabi wanafuata njia ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hajawahi kufanya khitma, hajawahi kuwakusanya maswahaba zake kwa ajili ya kusoma Qur'ani au kufanya mambo ya taati kwa ajili ya kuwapelekea maiti. Kwa ndugu zetu hawa bwana wamemwiga Mtume sallallahu alaihi wasallam, ni jambo la kheri hili, mlitakiwa mseme hivyo. Kisha akasema rahimahullah, walau kana khairan lasabaquna ilayhi, lau ingekuwa kufanya hivyo ni kheri, basi hawa maswahaba na Mtume sallallahu alaihi wasallam wangetutangulia katika jambo hilo. Kisha akasema rahimahullah, wa babul qurubat yuqtasaru fihi ala nusus, na mlango wa mambo ya kujikurubisha kwa Allah panafupizika ndani yake juu ya nususi, juu ya maandiko. Kwa hiyo kauli yako ya kusema hiyo mikusanyiko yenu ameiamrisha Allah ni qaulun batilun lam yubna ala dalil la min alkitab wala min as-sunnah. Unatakiwa ulifahamu hilo. Kisha akasema wala yutasarrafu fihi bi anwa'i al-aqsiyati wal ara, na wala watu hawatasarrafu ndani yake kwa aina mbalimbali za vipimo na rai. Fa amma du'a was sadaqa, ama dua na sadaqa, fadhaka mujma'un ala wusulihima, ama dua na sadaka, jambo hilo, mambo hayo mawili aliyoyataja, dua na sadaka, fadhaka hayo mujma'un, au hilo mujma'un, jambo hilo mujma'un ala wusulihima, wanawachuoni wamekubaliana juu ya kufika kwake kwa maiti. Mansusun minashari'i alaihima, ni jambo ambalo limetajwa kwa maandiko ya wazi kutoka kwa shari, mweka sheria.
Juu ya mambo hayo. Kwa hiyo ndugu zanguni, tuliona iko haja ya kumweka sawa ndugu yetu huyu Sheikh Kusoma wa Kenya, hasa ukizingatia ni katika watu ambao wana ghururi sana, ni rajulun maghrur wallah, yani akiongea ana ghururi kubwa kabisa katika mambo. Katika magrupu yao huko anaandika porojo nyingi nyingi za uzushi, akiwazushia ahlus sunna na akiwazushia ulama. Atakwambia jambo fulani, funua kitabu fulani, ukienda hakuna. Jambo fulani, funua kitabu fulani, ukienda jambo hilo lipo kinyume na aliposema yeye. Waqad shahadtum dhalika barakallahu fikum, na nyie mmeshuhudia hilo hapa. Ameyasoma maneno ya al-Imamu Nawawi, tumeyatazama alivyoyasoma na alivyoandikwa ni kinyume kabisa. Si bora tu ungesema Imamu Nawawi anaona inafaa au anaona ya kwamba kisomo cha Qur'ani thawabu zake ukizipeleka kwa maiti basi thawabu hizo zamfika maiti. Si ungesema hivyo tu kwa Kiswahili kuliko kuongea maneno ambayo mwenyewe hajayasema. Kwa tumeona tumweke sawa katika hili, na ni sehemu ya nasaha, kwa sababu ad-dinu nasiha. Qulna liman? Qala lillah wa lirasulih wa lia'immati almuslimin. Qala lillah wa likitabihi wa lirasulihi wa lia'immati almuslimin wa ammatihim. Kwa katika ammatihim anaingia bwana huyu Sheikh Kusoma. Tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala an yataqabbala hadha albayan minna wa an yanfa'a bihi alislam walmuslimin. Wa ila huna naqif. Wa subhanaka allahumma bihamdik ashhadu an la ilaha illa ant astaghfiruka wa atubu ilaik.